Mahakama ya Kikatiba ya Afrika ya Kusini imetupilia mbali ombi la serikali ya MSUMBIJI la kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa kumrejesha MAREKANI aliyekuwa waziri wa fedha Manuel Chang. Novemba mwaka jana, mahakama ya JOHANESBURG iliamua Chang arejeshwe MAREKANI ambako anatuhumiwa kwa kosa la ufisadi, udanganyifu pamoja na utakatishaji wa fedha. Kufuatia hukumu hiyo, serikali ya MSUMBIJI iliwasilisha ombi kwa Mahakama ya Kikatiba ya Afrika Kusini kwa idhini ya kukata rufaa dhidi ya hukumu hiyo na kuomba Chang apelekwe Maputo ambako washtakiwa 19 watafikishwa mahakamani akiwemo Manuel Chang. Manuel Chang anahusishwa na tuhuma za upotevu wa fedha zilizochukuliwa kama mikopo katika serikali ya MSUMBIJI wakati akiwa waziri wa fedha. Taarifa zinasema kuwa Bwana Chang alitia saini zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2.7 kwa ajili ya ununuzi wa meli na boti za kisasa za doria za kijeshi, lakini fedha hizo hazikutumika ilivyopaswa. Hata hivyo, Bwana Chang alikanusha dhidi ya mashtaka yake ikiwemo kupokea dola za Kimarekani milioni 7 kama hongo. Waziri huyo wa zamani wa fedha alikamatwa katika nchi za Falme za Kiarabu tangu Desemba 2018 na kufungwa katika gereza la Afrika Kusini kwa tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.